Karibuni katika makala hii ambayo ni mwendelezo wa makala ambazo nimekuwa nikiwaletea katika siku za hivi karibuni, kutupia jicho mabadiliko ya medani ya uongozi nchini Tanzania, ambapo mwezi uliopita aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli alifariki na nafasi yake kuchukuliwa na makamu wake kwa wakati huo Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ndiyo rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni rais wa sita katika historia ya nchi hiyo. Nimekuwa nikitupia jicho kuhusu maamuzi mbalimbali ya Mama Samia, ikiwa ni pamoja na appointments alizofanya, hatua mbalimbali anazochukua na pia kufuatilia baadhi ya mambo ambayo pengine sio rasmi, ambayo pengine nayatupia jicho na nayangalia kwa jicho la kijasusi. Sasa katika makala hii ya leo ni inahusu kitu ambacho nimekutana nacho huko mtandaoni. Nilikuwa napita katika mtandao mmoja wa kijamii unaitwa Jamii Forums, nadhani wengi mnaofahamu. Mie nimekuwa mwanachama wa Jamii Forums toka mwaka 2007, na kwa hakika mtandao huu ulikuwa na ufanisi mkubwa sana huko nyuma, kwa sababu katika moja ya tawala ambazo zilikuwa na changamoto sana ni ya Rais Jakaya Kikwete 2005 mpaka 2015. Kulikuwa na tuhuma nyingi sana za ufisadi, na Jamii Forums ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kuibua hizi tuhuma mbalimbali za ufisadi. Kadhalika Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kilikuwa pia active sana katika kupambana na ufisadi. Ajenda kuu ya Chadema ilikuwa ni kupambana na ufisadi kabla ya kumpokea Lowassa. Kwa hiyo mara nyingi zilikuwa taarifa zikitolewa Jamii Forums, utakuta watu kama kina Dr. Slaa wakati huo akiwa Chadema walikuwa wanakuja kupresent kule Jamii Forums, wakina Zitto Kabwe. Kwa hiyo kulikuwa na mchango mkubwa sana wa tovuti hii katika mapambano dhidi ya ufisadi. Lakini ujio wa Magufuli ulibadilisha mambo, na kama kuna eneo ambalo Magufuli alifanikiwa sana katika utawala wake ni hili la udhibiti wa vyombo vya habari. Na mhanga mkubwa sana wa utawala huo wa Magufuli ilikuwa ni Jamii Forums, kwa sababu Magufuli alikuwa na kundi la watu wanaoitwa Mataga. Hii ni intake huko idara ya usalama wa taifa ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya kumtumikia Magufuli. Wengi ni watu waliochaguliwa kutoka huko kanda ya Ziwa. Sasa hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kushinda huko mtandaoni, kusumbua watu. Kila kinachoongelewa kuhusu Magufuli basi wao walikuwa wanakivamia, wanatengeneza akaunti feki na vurugu mechi nyingine. Kwa hiyo siku hizi tunaingia mtandaoni tukiwa na amani, kwa sababu wao wahuni wamekuwa kama yatima kwa namna fulani. Sasa walikuwa na kishinda huko Jamii Forums, na kila post ilikuwa inawekwa ambayo pengine wao waliona vibaya, basi wataanza kutukana, watafanya hiki, watafanya kile, mpaka baadhi yetu tukaamua tu kujiweka kando. Kwa hiyo sisi tukawa tu wapita njia yani, kwa sababu hakuna kitu cha maana utakachoongea chenye maslahi ya Tanzania unless kiwe cha kusifia, ndio Mataga watakiacha. Lakini kama ni cha kukosoa au kuzungumzia kitu chochote dhidi ya Magufuli, basi hao wahuni walikuwa wanavamia. Kwa hiyo jana nimepita nikakutana na bandiko moja muhimu limeandikwa na bwana mmoja anaitwa Boss. Huyu ni memba wa muda mrefu kwenye Jamii Forums na anaandika vitu vya msingi sana. Kwa hiyo bwana Boss ameandika huo uchambuzi aliofanya kuhusu makundi mbalimbali ambayo yatakuwa changamoto katika urais wa Mama Samia. Na basic premise ya argument yake, yani hizo hoja zake, ni kwamba Mama Samia ni Mzanzibari, na Wazanzibari kiasili ni watu fulani ambao ni wapole, ni wachangamfu, wakarimu, si watu wakuu sana. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida tu kumwangalia Mama Samia unaona ni tofauti kabisa na Magufuli jinsi alivyokuwa. Sasa huu upole unaweza kuwa na manufaa, lakini upande wa pili unaweza kuwa na changamoto zake. Na hii ilionekana katika utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi alipoingia madarakani mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Kwa kweli kulikuwa na changamoto. Katika miaka mitano ya kwanza, changamoto yake ilikuwa ni kuitoa Tanzania katika mfumo wa kijamaa na kuileta katika kama ubepari wa namna fulani, soko huru wanaita, soko huria. Ambapo hiyo pia ilimleta katika mgongano na sera za Nyerere. Lakini nusu ya pili ya utawala wake toka mwaka 1990 mpaka 1995, Mwinyi alikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kulikuwa na shinikizo la baadhi ya wanasiasa Tanganyika, Tanzania bara huko, ambao walikuwa wanaanza kudai kwamba Zanzibar inapendelewa, kwa hiyo pengine kuwe na serikali tatu. Likaibuka kundi linaitwa G55 ambalo lilikuwa linataka muundo wa serikali tatu. Kadhalika kulikuwa na changamoto ambazo pengine zilichangiwa na kwamba Mwinyi alikuwa ni mtu mpole, hakuwa na makuu na vitu kama hivyo. Na inaaminika kwamba kufikia kama kwenye mwaka 1993 Mwinyi kwa kweli alikuwa anatamani urais umalizike, kwa sababu mambo yalikuwa hayaendi vizuri kwa kweli, yalikuwa kama ameelemewa na shinikizo kubwa. Kwa hiyo inawezekana kutokana na Uzanzibari wa Mama Samia pengine hayo nayo yakajirudia. Kwa hiyo nisipoteze muda nizungumzie hayo makundi. Huyu bwana ameyataja makundi 13, lakini mimi nimeyapunguza kuwa makundi 11. Kundi la kwanza nalitaja kuwa ni la viongozi wastaafu, na anasema kwamba Mama Samia anapata support kutoka kwa Kikwete JK, na baadhi ya watu wanasema kwamba urais wa Mama Samia utakuwa ni kama remote control na JK, kama ni kitu kizuri au kibaya, hayo tutaongea huko mbele ya safari. Lakini anasema licha ya hivyo kuna kina mzee Warioba, mzee Butiku, Lowassa, Sumaye, mzee Ngopinda, hawa wana makundi yao na watoto wao na wana maslahi yao. Kwa hiyo moja makundi ambayo yanaweza kuwa changamoto kwa Mama Samia ni hilo hapo. Alafu pia kuna kundi la pili ambalo hili liko wazi, ni la Magufuli, wale Chato Gang, Sukuma Gang. Anasema hawa wanajulikana. Advantage kubwa kwa Mama Samia ni kwamba ushawishi wa hili kundi umeweza kupungua. Unajua watu walikuwa wanamsifia Magufuli, baadhi sasa hivi wanamkosoa, wanamkemea, wakina Nape, wakina Kigwangalla, tumewasikia wanaongea huko mtandaoni. Kwa hiyo hii inaweza kuwa advantage kwa Mama Samia, lakini yawezekana kabisa kundi hili likaja likaji align, kujialign maana yake ni kujiweka pamoja na makundi mengine. Hata hivyo, na hili sio haliongelewi na huyu ndugu boss, hili ni langu na nitaliongelea katika uchambuzi wa kiintelijensia nitakawaletea baadaye kuhusu mustakabali wa urais wa Mama Samia. Ni kwamba ninavyoelewa mie ni kuwa hawa jamaa wana mbinu mbili. Moja ni aidha kumzuia Mama Samia asifike 2025, wamhujumu kadri itakavyowezekana. Whether atafanikiwa au hawatafanikiwa hilo ni swala jingine. Lakini njia nyingine ni kuandaa mtu atakayechuana Mama Samia mwaka 2025. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo litakuwa changamoto kwa Mama Samia, na nimeshakuwa nikiliongelea mara kadhaa. Kundi jingine anasema ni maaskofu na baraza la maaskofu. Anasema hawa wana uchungu, mtoto wao hakumaliza miaka 10 na inafahamika alivyowadekeza. Samia ategemee waraka na matamko. Sasa wanaona haya tu kumwattack waziwazi kwa sababu ya ukimya waliompa mtoto wao ambaye sitashangaa wakimtangaza mtakatifu. Hapa naongelea jinsi maaskofu hasa kanisa Katoliki lilivyokuwa karibu na Magufuli na walivyomwezesha. Unajua kina Pengo, Kardinali Pengo jinsi alivyokuwa karibu na Magufuli na jinsi alivyokuwa na mnadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hawa wakawa mwiba kwa Mama Samia. Pengine kunaweza kuwa ni hisia za kidini, lakini hilo pengine ni eneo nyeti tusiliongelee sana kwa kipindi hiki. Lakini naafikiana na hoja na mtoa hoja kwamba hii inaweza kuwa moja ya makundi ambayo inaweza kumpa changamoto Mama Samia. Kundi jingine ni la wana CCM ambao walikuwa na nafasi zao kabla ya ujio wa Magufuli. Maana moja mafanikio ya Magufuli kwa ndani ya CCM ni kuziba mianya ya watu wengi kwenye ulaji. Lakini tatizo ni kwamba aliziba mianya kwa wengi akawapa wachache. Lakini sasa hawa wanaweza aidha wakawa karibu na Mama Samia kwa maana ya kwamba wanaweza kutaka kama maslahi yao yatakuwa yamekaa vizuri au wamepata fursa mpya ya ulaji, lakini pia wanaweza kuwa against her endapo maslahi yao yataendelea kuwa yamezibwa. Kwa hiyo ni moja ya makundi ambayo yanaweza kuwa changamoto kwake. Kundi jingine anasema ni wanasiasa wa upinzani, hasa wale wanafiki. Hapa anasema kuna wanasiasa ambao wanaweza kujialign, yani kujiweka karibu na hayo makundi mengine ya CCM kwa ajili tu ya maslahi yao. Wanasema usishangae kuona mwanasiasa wa upinzani akibeba ajenda za Lowassa au Sumaye kuzipigania. Kundi jingine ni asasi za kiraia NGOs. Hapa tunajua kwamba baadhi ya NGOs zinatumia, most of NGOs, sio baadhi, most zina maslahi binafsi. Na Magufuli alifanikiwa sana kuzibana. Si kwa maana pengine ya kwamba alikuwa anajali sana kuhusu maslahi ya Tanzania, zaidi alizibana kwa sababu hakutaka zimkosoe. Kwa hiyo hawa wanaweza pia wakawa changamoto kwa Magufuli, I mean kwa Mama Samia, aidha kwa kutumia na mabeberu, lakini pengine ni kutokana na maslahi yao binafsi endapo itakuwa imebanwa. Kwa hiyo hawa wanaweza kuwa upande wake endapo mwenendo utakuwa mzuri, lakini pia wanaweza kuwa wapinzani kutegemea na mwenendo utakuwa uko namna gani. Kundi jingine ni hili, anasema wasiotaka muungano. Hili linaweza kujitokeza kwa kuzingatia historia ilivyokuwa wakati wa Mwinyi, kwamba anapokuwa rais Mzanzibari, baadhi ya zile feelings au sentiments, wanasema hisia zile za muungano, kwamba hiki kinchi kidogo, kwa nini kinakuwa kinatutawala na vitu, lakini watu mara nyingi wanapenda kutafuta visingizio. Kwa hiyo si ajabu kundi kama lile la G55 ambalo liliibuka wakati wa utawala wa Mwinyi zinaweza zikatokea hisia kama hizi za mambo ya muungano. Pia amesema kuna wenye ndoto za urais. Hili nitaliongelea zaidi katika mada hiyo ya uchambuzi wa kiintelijensia kuhusu mustakabali wa urais wa Mama Samia na jinsi ambavyo wanaweza kuwa tishio katika urais wake. Alafu amesema kuna kundi la makahaba wa kisiasa. Hawa ni watu ambao tunawafahamu katika siasa zetu za Tanzania, wanavuma mara wako huku mara wako kule, kutegemea na upepo unaelekea wapi. Pia kuna waandishi wa habari walionunuliwa. Unfortunately, kada ya uandishi wa habari Tanzania ni makanjanja wamejaa, watu wana njaa. Kwa hiyo ni watu wanaotumika. Most of them wanaripoti kinachoelezewa. Kukutana na mwanahabari ambaye anaweza kafanya hiki ninachokifanya. Mimi sio mwanahabari anyway, mimi ni mwongeaji. Most of them ni watu ambao hawana maana kwa kweli. So I'm sorry, na waheshimu wanahabari, lakini wengi wao ni makanjanja. So kwa hiyo watatumika sana katika kipindi hiki na haya makundi yaliyotajwa hapo juu. Kundi la mwisho ni amelita manipulated crowd. Maana yake kundi la watu ambao linapelekeshwa. Najua Watanzania wengi, na si kama nasema hivi kwa dharau, lakini tunafahamu watu wanaopenda ubuyu. Kuna watu wanapata nao shida kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanataka vitu vizito ambavyo vinataka kutafakuri, kwao ni adhabu. Kwa hiyo wanataka vitu vyepesi vyepesi, mambo kama ubuyu. Ubuyu ni mwepesi. Unajua mtu akikurupuka fulani kafa, fulani, hahitaji hata ile kutumia akili, lakini vitu vinavyohitaji tafakuri kidogo vinakuwa vigumu. Kwa hiyo hawa ni rahisi sana kutumika. Kwa hiyo makundi haya yatapata mashabiki. Baadhi ya makundi yatakuwa na mashabiki, ni wananchi wa kawaida ambao watakuwa wanatumika pengine aidha bila wao kujua au pengine kwa sababu wanapewa kile wanachotaka kukisikia. Kuna baadhi ya wanasiasa wenye hadaa huko mtandaoni, utakuta mara akasema hili, kajifanya kuwajali wananchi kwa sababu anajua ataungwa mkono, lakini sio kama kile anachokiamini. Wanasiasa wanaoamini na wanaosimamia vitu vilivyoko katika nafsi yao kwa kweli ni wachache. Type kama akina January Makamba, mtu ambaye anajulikana anasimamia nini na haoni aibu au uoga kusimamia katika kile anachokiamini. Kwa wanasiasa wa aina yake kwa kweli ni wachache. Kwa hiyo ndio kuna hilo kundi moja. Kwa hiyo mimi nilidhani kuwa niwaletee hii analysis ya huyu bwana Boss, ambayo kwa kweli binafsi imenigusa kwa sababu baadhi ya mambo aliyoongelea ni hayo ambayo pia mimi nayagusia katika huo uchambuzi wa kiintelijensia ambao natarajia kuwaletea hivi karibuni kuhusu mustakabali wa Mama Samia na jinsi urais wake utakavyokuwa na hali itakuwaje. Basi mimi naomba niishie hapa kwa kuwatakia saumu njema ndugu zangu Waislamu, na pia kuahidi kuwaletea makala nyingine hapo mbeleni. Asanteni na